Karibu tena darasani na mkufunzi wako ni Maalim Shafii The Don, mtaalamu wa tiba asili na tabibu mwenye shani ya kitabibu, alikubaliwa na mababu ambao ni waanzilishi wa makabali ya Kiswahili wa Bantu wa ukanda wa Ziwa. Maalim amefundisha mambo mengi sana. Kama ulipitwa na darasa zilizopita, basi haujachelewa. Tembelea channel hii kutazama machapisho yaliyopita, hakika utakuwa mwenye kunufaika zaidi na zaidi. Leo darasani tutakumbushana nguvu ya mwanamke na mwanaume kwenye mahusiano ya kimapenzi na jinsi ya kumfukuza na kumtokomeza usiyemtaka, awe mume au mke. Je, unasumbuliwa na mwanaume au mwanamke usiyemtaka? Je, ndoa yako imevunjwa kwa maneno ya uzushi na mtu anayekutaka kimapenzi lakini wewe humtaki? Je, unanyanyasika kwenye mahusiano na hujui utatokaje? Basi ungana nami Radi Ibrahim Nuhu toka mwanzo hadi mwisho wa darasa la Maalim Shafii The Don. Awali ya yote, pia Maalim Shafii The Don ni mwandishi wa vitabu ambapo unaweza kupata kitabu cha tiba asili kwa gharama ya shilingi 50,000 tu. Ili kupata kitabu, piga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575 au mtembelee katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Watu wengi hawajui nini kipo kati ya wapenzi wawili ambao wapo kwenye penzi jipya. Bila shaka utakuwa umewahi kuhisi kusalitiwa kwenye mapenzi na ukifuatilia unabaini kuwa ni kweli mwenzi wako amekusaliti. Umewahi kujiuliza ni nini kinakupa hisia za namna hiyo ambazo huwa ni za kweli? Mfano mwingine, umewahi kuwaza kwa nini ukiwa na mwanamke au mwanaume fulani mambo yako yananyoka, kila unalofanya linakubalika, hata kama una kesi basi utaibuka mshindi mahakamani. Kwenye biashara wateja hufurika, lakini ukiwa na mtu mwingine ukame, njaa, laana na mateso vinakuandama na kila unachojaribu kufanya hushindwa. Kila mwanadamu ana nyota yenye nguvu. Nguvu hizo huwa zinakuwa kama zimelala hivi mpaka zipate kitu cha kuziamsha. Unaweza kuwa na mtu ambaye nyota yake ina nguvu zaidi, basi inaiamsha nyota yako na kufanya makubwa. Mtu huyo akiondoka kwenye maisha yako huondoka na nguvu zake na nyota yako kufifia tena. Kama hujajua kuiba nguvu kwa mwenzi wako, kiasi uweze kuishi vyema hata ukiwa peke yako. Kwenye mahusiano namna hiyo huibuka vita kubwa sana ya mtu ambaye anajua fika kuwa hapendwi wala hatakwi na mwenzi anayemsumbua. Wapo wanaume na wanawake ving'ang'anizi ambao hawasikii neno hapana, hawaachiki kila wanapoachwa, ni kama kupe kwenye mwili wa mwanadamu, anasema Maalim Shafii The Don. Watu hao sio kosa lao, tusiwalaumu, badala yake tuwasaidie. Wengi wao huwa wanaamini yule wanayemtaka kwa udi na uvumba huwa ana kitu cha ziada kwao. Wanaamini maisha yao yatakuwa vile wanavyotaka kama watakuwa na mtu huyo. Nitatoa mfano wa kutoka Marekani, msanii nguli Kanye Omari West, legend aliyelia na kusaga meno katika hadhara akililia penzi la mwanamitindo Kim Kardashian. Historia ya mahusiano ya Kanye au Ye kama anavyojiita sasa ilianza mwaka 2014 baada ya kutoa albamu yake itwayo Yeezus, ambapo wasoma nyota wa Marekani walisoma nyota ya Kim Kardashian na kumshauri Kanye ili auze albamu yake, basi anahitaji nyota ya Kim Kardashian. Hivyo Kanye hakulaza damu, alifanya kila aliwezalo na kumnasa mrembo Kim Kardashian na kufanikiwa kutumia nyota yake na kumzalisha watoto pia. Maisha yake yalikuwa makubwa sana, alifahamika zaidi duniani na kupata mashabiki lukuki kwa kupitia nyota mpenzi wake. Idadi ya mashabiki iliongezeka kiasi cha kuathiri afya yake ya akili. Hakuwa na utulivu na maisha yake yaliongozwa zaidi na vyombo vya habari. Akiwa ni mwenye ubunifu, alishirikiana na makampuni makubwa kama vile Nike, Louis Vuitton, The Gap na APC kwenye nguo na viatu vyenye kumtukuza shetani. Malengo ya kuitumia nyota ya mwanamitindo huyo ilikuwa ni kugombea urais wa Marekani, na kabla malengo yake kutimia, mwanamitindo Kim Kardashian akaamua kutengana na Kanye West. Kanye hakuwa tayari kwa jambo hilo. Alifanya kila njia ili asimpoteze Kim Kardashian. Kila mmoja anayejua stori ya Kanye na Kim, kwa muda mwaka mzima amekuwa akimlilia Kim bila mafanikio. Huku kwetu pia wapo watu ambao hutumia nyota za wake au waume zao. Zipo njia mbalimbali za kumtokomeza mtu usiyemhitaji kwenye maisha yako. Sasa msikilize Maalim Shafii The Don kwa umakini mkubwa sana. Masikio yako yawe darasani. Ikiwa unaweza kuzika nguo chafu za mtu yeyote chini ya mto mkubwa unaotiririsha maji, hakika nguo zitaoza na mtu huyo atakufa. Mfano, Kim Kardashian Angetaka Kanye West aache usumbufu na afe kabisa, angetakiwa kufanya njia hii kwa imani thabiti na kuondoa usumbufu wa mwanaume king'ang'anizi. Maalim Shafii the Don anashauri wapenzi kutotumia njia hii kwani si sahihi na ni hatari. Ikitokea nguo zimeokotwa sehemu, basi mzimu wa muhusika utaanza kukusumbua maisha yako yote. Ikiwa unaweza kupata nywele za mtu na kuzika katika mkondo wa maji, itakuwa ni mateso kwa muhusika na itakuwa kukonda hadi kufa. Njia hii pia si sahihi na Tabibu Shafii anashauri watu kujitenga nayo kwani haina matokeo mazuri siku za usoni. Ikiwa una mwanaume au mke na humtaki, chukua nywele zake utie katika chupa, kisha hiyo chupa itupwe mtoni. Hakika mtu king'ang'anizi atatokomea kadri ya chupa itakavyotokomea, anasema Maalim Shafii the Don. Chupa hiyo itasafiri umbali na umbali. Mfano, chupa hiyo ikiokotwa na mtu huko ghaibuni, basi mtu huyo moyo wake wa mapenzi utahamia huko na kuanza kumtafuta mwenzi wake huko mbali, na akimpata yule aliyokota chupa hiyo, basi watakuwa ni wapenzi wa kushibana. Ikiwa unataka kuachanisha mtu, pata kopo la asidi na umwage juu ya picha yao, yaani wakiwa bibi na bwana. Ikifutika na kuyayuka picha hiyo, basi na mapenzi yao yatayayuka. Hakikisha mabaki ya picha unayamwaga kaburini. Wapo watu wenye kupenda kuchukua wake au waume za watu. Ndugu zangu, usifikiri kila mtu ni wa mchezo. Mwanamke au mwanaume mwenye kujua njia hizi anaweza kukupoteza bila huruma. Tafakari, mwanamke analia usiku wa manane, mume amemwacha na watoto, na yeye huyo kwa kimada. Mwanamke huyo anachotakiwa kufanya ni kuchukua picha ya mwanaume wake na kuichoma kwenye kona ya kitanda, huku akinuia mume wake arudi nyumbani, kisha yale majivu afanye kuhifadhi, kisha kumtafuta anayemwibia mume wake na kumwagia kiasi. Matokeo yake ni dakika 2 tu, anasema Maalim Shafii the Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.